Nzuri tena sana msikilizaji, manake ndani ya nyumba tuko na kijana Rogers Ngou ambaye yeye ni kiongozi wa vijana maeneo ya Taita Taveta County kwa mzee wa kujaa.
Governor, unajua kwa muda mrefu vijana wameambiwa watulie, wapishe wazee wafanye mambo yao.
Naam. Hao ndio viongozi wa kesho.
For so long, young people have been told you are the leaders of tomorrow.
Absolutely.
But young people have been rebattling and saying the tomorrow of yesterday is today.
All right.
It's already our time to take these seats.
Where have they said it?
Huh?
Where have they said it?
2024, the Gen Z movement.
They said it's their time.
Young people came out in streets, large numbers across the country, saying that we are leaderless, we are tribeless, and all we are seeking is accountability for each and every leader.
All right. All right.
And through that, we have seen more young people coming in the forefront, talking on issues of civic participation, holding leaders accountable, and through that, we have a rise of young leaders.
Beautiful.
But there's a concern. ECVR has just ended, but data speaks a lot. Data is powerful. Information is powerful.
All right.
Young people are not registering. Young people do not have voters card.
Okay.
Young people do not even belong to any political parties. ORPP have 96 registered parties. But when you go to the data, the least percent constitutes of young people, which now raise the question, if young people constitute 3/4 of the country's population, where is it that we have less numbers in the political parties?
All right. All right.
Again, we have less number in voters. So now the big question you are asking, are young people really ready to take part?
All right. Rogers, karibu sana.
Asante sana Tony.
Karibu.
Gavana.
Karibu sana.
Mwenyezi Mungu akujalia hiyo inaitwaje?
Amin.
The ambitions that you have.
Amin. Amin.
At least niseme gavana main host.
Good.
Hey.
That's good. Habari za Taita?
Taita kwema.
Yes sir.
Tunashukuru pamoja na ndugu yako Chicha.
Naam.
Huyu ni wetu wa huko. Sijui mbona mmemuiba huku watu wa Mombasa jamani.
Huyu ni wenyu.
Wanatusikia kupitia 91.5.
Of course, yes.
Hey.
Yeah.
Bwana Rogers, pengine nikianza tu na gumzo la kile ambacho kinafanyika, gumzo mitandaoni, kesho wengi wamechanganyikiwa, manake yapo yamesemekana kwamba kesho kutakuwa na maandamano ya kufanya ukumbusho kwa ajili ya wale waliopoteza maisha yao mnamo mwaka 2024 tarehe kama hii ya kesho, mwezi kama huu wa 6. Kumekuwa na gumzo ambalo limegawanyika, watu wasiende, wengine wamesema wataenda. We, hili swala unalionaje kama kijana?
Kama kijana first, naomba uniruhusu nijitambulishe.
Naam.
Pengine mtu anashangaa huyu Roger Ngoo ni wapi, Tumesikia
Ni wa wapi?
Kweli.
Taita.
Anatoka wapi?
Karibu.
Huyu ni nani?
Mimi naitwa Rogers Ngoo, nimezaliwa Taita Taveta, na vile vile kwa neema Mwenyezi Mungu, upendo wa vijana na malezi bora ya viongozi wetu, nilipata kuchaguliwa na bunge la vijana katika ukanda wetu wa Pwani, kama spika wa bunge la vijana under ile inaitwa KYMCA, Kenya Young Members of County Assemblies.
Naam. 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 Aha. Beautiful, congrats.
Kwa hivyo asante sana. Kwa hivyo tukiwa pale kama vijana, pengine sauti yetu, vijana wengi wanangojea kusikia ile sauti.
Naam.
Je, viongozi wetu ambao tunawaona, ndio tulisema tuko leaderless, partyless na nini, lakini kati ya pale kusema ile leaderless na partyless, kuna watu ambao wakitoa mwelekeo huwa tunawasikiza.
Naam.
Nasema oh, so and so amesema hivi, basi lazima tuende streets. So jambo la ukumbusho kwanza ni lizuri kukumbuka wale ambao tunasema our gallant soldiers, because haikufaa kwamba wao kutetea ile haki wawe wamepoteza maisha.
Naam.
Haikufaa katika hali yoyote ile, kwa sababu ukisoma katiba article 37, there's right to picket.
Yeah.
Kwenda maandamano ni haki yetu kisheria, lakini maandamano ya amani, si kwenda kuvuruga biashara za watu ama ile shughuli ya kila siku.
Naam.
Kwa hivyo masuala ya kesho, Vijana wamegawanyika kwanza.
Naam.
Ukiangalia sahii katika ile leadership ya wale vijana ambao walikuwa wanafanya ile mobilization online katika Express ule wakati, utapata kuna wengine wamesema sahii they are pro government, na wengine wamesema sisi mara ni watu wa sisi ndo sijui kina nani, mambo kama hayo.
Naam. Yeah. Naam.
Sasa unapata kwamba hatuko katika kapu moja, tumegawanyika jinsi maziwa mala huwa yanagawanyika, maziwa yanashuka chini, maji yanapanda juu.
All right. Kuja juu.
Sasa unapata hivyo ndo vijana wamegawanyika.
Okay.
Kwa hivyo maswala ya kesho, kuna wale vijana ambao watajitokeza, pengine ni familia iliguswa na ule msiba, pengine ni rafiki aliguswa, pengine ni yule kijana deep in his or her heart anataka kutetea Kenya ibadilike. There's a Kenya that we want to see that we are not seeing.
Okay. All right.
So huyo kijana pengine atakuwa street peaceful, but at the same time pia tuko na wale ambao tunaita goons ambao wako na intentions za kuharibu yale maandamano ya vijana.
Okay. Naam.
A Kenyan youth wa sahii wenye mnaoita Gen Zs, millennials ama sijui nini, how peaceful, anaenda street kupicket, tutamwona na bendera yake, chupa ya maji na kaskafu amefunga hapo, anasema anaimba tu nyimbo zake, na mostly utapata wameenda kupiga burdan, street burdan.
Yeah. Yes. Naam. Okay. All right.
Ukipita pale watapiga sherehe ya kwa streets. Lakini all of a sudden kuna kuwaga na ile infiltration of goons, na ukifuatilia kwa undani unapata they are politically sponsored either by the opposing leaders ama either kuna tetesi ya kwamba government, but we are yet to see ya kwamba inakuwaje kwamba sisi tukienda demonstrations kama vijana ndio vifo, maafa yanatokea.
Naam.
Juzi kulikuwa na mgomo mkubwa sana watu wa matatu industry.
Naam.
Hatukuona vifo vingi kulingana compared to vile vifo vijana huwa vinatokea ikiwa kuna maandamano.
Okay. All right.
So are we being targeted? So unaona kitu kama hiyo pia kuna wale ambao watasema, "Ah, rafiki yangu nilimpoteza last year but one, naweza enda ile stray bullet ikanipata."
Okay.
Tumeona ikipata hata watoto wadogo even before this government came in.
Okay.
There's a time stray bullets, Baby Pendo, we still remember them. We still remember Asbakas huko wakati wakina Matiba nini wakipigania haki.
Yes.
People were nio walijeruhiwa, lakini we are not advocating for that. We just want whatever is in the constitution, just the same way you have the right to health and right to life.
Okay.
Hata hiyo right to picket ikuwe kwa ground.
So now, if I can put it straight, what is your call to the young people tomorrow?
My call to the young people tomorrow is let us be part of the solution.
Okay.
Let us be part of the solution.
Okay.
Because mara nyingi tumeenda streets sisi kama vijana.
Naam.
Hatujaanza sisi, mababu zetu walienda streets, mababa zetu wameenda streets, lakini sisi tukaifanya times 2 ama times 10 yao, ikasikika. Na kama nkwenda streets kweli 2024, whether you are in government or not, tulienda streets.
Yeah.
So my call to the youths, tumeenda streets, a solution been there. Solution ilitoka, tukaona broad based government. Tuliona broad based government ilipokuja, waliita kijana yote, hawakumwita, walisema we are forming a broad based government.
Okay.
Tuliona Makor akiitwa.
Tuliona Eh?
Makor.
Mark Ore au Kasmuel.
Kasmuel.
Sasa hata kwa hiyo ya Kasmuel, he was not given part of that prime position.
Okay.
Tunazungumzia wale part of the cabinet secretary ilikuwa reshuffles. Ma PS, tunashukuru tuko na the youngest PS, PS Fikirini, and in fact is the first PS under the Mijikenda community under devolved government.
Okay. Okay.
So unapata kwamba tuliona wale mawaziri ambao walipewa zile nyadhifa bado ni wazee, na wale mawaziri tukifuatilia kwa undani walitoka wapi?
Naam.
Tukiangalia Waziri Joho alikuwa deputy party leader wa ODM.
So vijana mlikuwa mnataka nafasi katika hiyo broad based government.
Wengine walikuwa wanataka, wengine walikuwa wanataka mabadiliko na nini na nini, but part of cooling, part of the solution to cool off the youths, kwa sababu walikuwa wanaamini hayati baba Raila Odinga kwamba alikuwa na usemi mkubwa kwa wale vijana.
All right.
Sasa part of cooling wakampea zile slots, na tukaona akachukua wale the political parties, the bigger ile ilikuwa ni opposition party, it is ODM.
Big wigs.
Sasa wale the big wigs wa ODM ndio waliland hizo prime position.
Okay.
Sasa solution iko hapo. Kama ilitokea kwamba ikaenda kwa Political parties,
Naam.
Mhm.
after sisi going to the streets, it is when Joe was given a CS. After us youths going to the streets, ndio kina Opiyo Wandayi walipewa uwaziri.
Mhm.
Basi ina maana twende katika vyama vya political parties, vyama vya kisiasa, tujenge sauti yetu pale ndani, so that whoever comes in as the party leader of a political party, party leader, hata tutakuwa na uwezo wa kuchagua sisi wenyewe party leader wenyewe kama kijana mwenye
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay.
ambaye anatuwakilisha pale maswala. Alafu jambo lingine, hiyo solution haiko kwa streets.
Mhm.
Why?
Okay.
Because wakati president, a parliament inataka kupitisha a critical bill like the finance bill, party leaders huwa wanaitisha mkutano unaitwa PG,
Mhm.
Okay.
parliamentary group meeting.
Mhm.
Parliamentary group meeting, hata uambie mbunge wako nataka uvote no, lakini chama ikimwambia you go vote yes, they bow down to the political parties.
Kwa hivyo chama iko na nguvu.
Mhm.
Vyama vya kisiasa viko na nguvu kubwa sana.
Amazing.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Rogers, ndugu yangu, umeweza kusema kwamba we have to be part of the solution.
Yes.
And being part of the solution, umeweza kuhusia as young people we have to be in political parties. We don't have other ways. But now my question is, why do political parties have few young members despite young people being the majority of the population? Is it lack of interest from young people? Is it lack of trust from young people? Or is it lack of opportunities that young people have been tried to be in these political parties, but they don't see the fruits?
Okay, around May, May last month, is it May or April hapo, we held the national conversation on why youths, on part of the things ambazo zinafanya vijana wasijoin political parties.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yet political parties are the vehicles for reforms.
Mm-hmm. Yes.
So one of the leading cause vijana walisema ni kwamba we don't have trust with the party leaders.
Party leaders.
And on the other side, party leaders wanasema mimi kwa chama yangu, kuna ile pesa inapeanwa na ORPP, Office of Registrar of Political Parties, ya kwamba ni kura ngapi ulipigiwa kama cumulative, kura ngapi, wajumbe wangapi uko nao bungeni na nini, such money inakujaga pale.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yule akauliza hawa vijana, for you to win a political seat unahitaji nini?
Mm-hmm.
Akasema one, you need resources.
Mm-hmm.
Secondly, lazima ukuwe na agenda ama mdomo ya convince watu na nini na nini.
Mm-hmm.
Alafu ile ya tatu, it is mobilization.
Mm-hmm.
So these youths are good mobilizers.
Mm-hmm.
Lakini hapo kwa resources, when we tell them to bring those resources, and who are the people who normally ask us for resources wakati wa campaigns?
Ndo hakuna. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni mababa zetu, ni vijana wenzetu.
Mm-hmm.
Wao ndo wanakuambia mheshimiwa, bila kitu hawezi fanya mkutano.
Mm-hmm.
So they'll easily sell that vote penye amepewa pesa
Okay.
Mm-hmm.
kuliko ape yule kijana mwenzake mwenye ako na agenda.
Mm-hmm.
Then ukiangalia hiyo, hiyo inaleta ile true picture kwamba sisi wenyewe vijana, as much as tunasema we don't trust the political parties, hata sisi vijana wenyewe we don't trust each other.
All right. All right.
Mm-hmm.
If the youth could trust each other, wewe unaamini kwamba leo hii rais angekuwa kijana, angepea Fikirini nafasi ya PS?
Mm-hmm. Sijui.
That hiyo ni changamoto. Yaani kijana mwenzako kukupea opportunity in such a neo ama kukutrust with neo, kuna zile vitu local.
Mm-hmm. Kwa hivyo ngo unamaanisha kwamba wewe leo ukiwa MP pale Taita Taveta, ukiwa MP tuseme wa Mwatate constituency,
Inshallah. I mean,
manager wako atakuwa kijana, lakini hivyo ndo umesema.
wangu atakuwa kijana. I work with you at the moment, that is the true picture. 'Cause unajua mara nyingi tunakuja tunasema tu, oh, vijana sisi twapendana ama nini na nini, but the true picture is this: we have been into politics.
Mm-hmm.
Kufanya mkutano wa kina mama, it is cheaper, it is more affordable, kwa sababu ukienda pale hata wale akina mama wanaweza kukuchangia mia mia, wewe kama kijana kwambie mtoto wetu, ajenda umetupea ni nzuri sana.
Mm-hmm.
Hiyo ni ground. Hii ajenda umetupea ni nzuri sana, chukua hii, ongeza fare. But ukifika kwa ground, wewe chicha, unaweza fanya mkutano wa vijana bila pesa?
Mm-hmm.
All right.
Mimi naita vijana.
Kwa hivyo anasema Taita Taveta hata wakisema tunaingia katika barabara kama vijana katika maeneo mingi hapa nchini Kenya.
Vijana wa
Ni vipi Taita Taveta? Nyinyi mmeridhika na hali ya uchumi ilivyo, uongozi ulivyo? Hatuoni vijana mkiongea kule Taita Taveta.
Mm-hmm.
Kunaendaje?
Pengine wewe ndio hujaangalia hiyo content ya Taita, lakini I can assure you ya kwamba kulingana na ule udogo wetu,
Mm-hmm.
Maandamano yalikuwa 2024.
Right.
Vijana walikuwa kwa streets.
Taita Taveta.
Ndio, walikuwa kwa streets pale Voi, and in fact they paralyzed the Mombasa Nairobi highway. Hii highway imeanzia huko Lungalunga, haikufungwa kokote pale. The first place ilifungwa ni Voi.
All right.
Ikiongozwa na vijana. There's a youth leader anaitwa Robert Makumbako. Aliongoza maandamano at that time 2024. Yeah, and they were very peaceful. So ukisema ujaona vijana kwa Wataita kwa hiyo space, tumezungumzia about KYMCA. KYMCA ukiangalia vizuri, ile nafasi ya uspika, Chicha atakueleza kwa sababu tulikuwa naye katika lile bunge la vijana.
Mimi siko kwenye hilo bunge.
Alikuwa ule wakati wa kwanza.
Oh, nilikuwa, ndio.
Alikuwa kwa hilo bunge. Atakueleza kwamba ile bunge la vijana, siasa yenye inapigwa pale ndani na wewe kuwa speaker, you require a lot, kwa sababu hata Mombasa wali front candidate.
Naam.
Lakini ikakuwaje kwamba Taita ikapata uongozi? Na unajua kura speaker ni ngumu, si ati simple majority.
Wasema ulikuwa muhuni.
It's two-third.
Wasema ulikuwa na goons.
Si goons hata. Ni kwamba we have enough lobbying capacity. So ile the two-third yetu tulifikisha, na that's why tunakalia. Kwa hivyo ukisema eti kijana wa Taita tujamuona nini, tembea Taita, kujeni hata hapa mseme tunataka Swahilipot ya radio station. Tumekaa Mombasa miaka mingi na Pwani iko na kaunti 6.
Tushuke ground. Naam.
Acha tuende kule Taita.
Naam.
Na tutakaribisha kabisa.
Hata mimi mwenyewe ni Mtaita.
Tuende kazi.
Kabisa.
All right.
Hey, Rogers go.
Yes.
Swali langu liko pale pale. Tunaelekea katika masuala ya uchaguzi. Lazima tuambiane ukweli.
Naam.
Tumeweza kuona tume ya IEBC imeweza kusema kwamba bado namba za vijana ziko chini. Now we have to be part of the solution. How are we going to be part of the solution if you are not going to vote? Because on that day of the election, that's where your voice really matters for you to make the right decision. But statistically, young people do not have votes. Vijana hawana kura ngo. Shida iko wapi?
Vijana wako na kura, vijana wako kadi.
Wajua, hapo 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 tuko kadi imekuwa ni slogan tu, lakini kuna kitu inaitwa data.
So nataka nikwambie, Yeah.
Data does not lie.
It's true.
Hiyo tuko kadi imekuwa ni wimbo, ni nyimbo, lakini hali halisi kwa ground ni kwamba vijana hamuna kadi.
For the first time in Kenyan history, IEBC has registered the highest number of new voters. Kuna mahali huyu commissioner wa IEBC, Dr. Alutalala, huyu wetu wa kwetu hapa, maneno mengi alisema it's for the first time wamefanya ile registration, ile registration it was done so easily, lakini vile vigezo ambavyo vimewekwa pale kwa IEBC pia at least unajua vijana wa siku hizi wameenda digital, anataka nikiwa hapa nyumbani I can order food ikuwe delivered, nitoe hapa hivi ni peane parcel, nguo iende ifuliwe huko ama niweke kwa washing machine. Yani kijana ameenda digital. So IEBC should also go digital.
How?
Wakati tunachukua hii Maisha Card, the new ID, Maisha Card, vijana wengi ambao mi naamini kwamba kuna hii the Maisha Card ya sahii, mbona mtu asichukue hiyo kadi akiwa na register kama mpiga kura at the same time? Na you will have solved like even the economic value of it itakuwa kubwa, kwa sababu ukienda kuchukua kitambulisho, wacha nio ofisi ile siku naenda kuchukua ile kadi yako kitambulisho imekuja, acha nio ya ofisi ya IEBC wakuwe streamline, wakuwe hapo kama ni kwa county commissioners ama kwa chief's office, so that they register you, because our staffs kuliko kukaa pale ofisini, hakuna kijana atatoka. Let's say a good example, it's our terrain is difficult pia. Kijana let's say atoke kule Taita juu akuje paka hapa Mwatate, pale ndo nio let's say za Mwatate sub county ziko, anatumia fare yake labda 250 ama 300 kuja kuregister na kurudi.
Naam. Okay.
Lakini time yenye alienda ground, vijana mpaka walipiga sherehe hapo, akasema kiingilio ni kadi, so long as uko kadi wewe utaingia kwa hii kupiga sherehe. We have never seen it happening.
Okay.
Na pia ile kusema ya kwamba kupiga kura inaanza ile siku ya kura, hapana. Kupiga kura inaanza during political primaries. Kwa sababu ile yenye tunaendaga kupiga kura pale, let's say tunapiga tarehe 9 2027 August inshallah, utapata ya kwamba Whatever is being submitted pale is the final list of people. Sisi tunaenda kuchagua watu ambao tumeshachaguliwa tayari kwa political parties. Mbona tusiingie kwa political parties, tuanze pale primaries za political parties, mchujo ya kwamba huyu ni so and so na compete against Chicha, na sisi tunajua Chicha can deliver, acha sisi tumpitishe Chicha. Mfano mzuri ni women rep wa, is it Bomet County?
Naam.
Toto. Toto alipitishwa wakati wa nio, wakati wa mchujo against a sitting women rep. Wakasema huyu ndo tunamtaka, hana pesa, hana nini, but this is our candidate.
Huyu ndo mtu wetu.
Yeah. That was an informed decision kwa sababu walianzia kule nyuma. Ingekuwa Toto ameenda kumeet yule women rep kwa ballot, pengine angetoboa, lakini kwa sababu ilianzia kwa political parties, it gained momentum.
Niko na swali hapo, Rogers, pengine niulize. If that is the case, then why do you think, sitaki kusema many, but some of the youth are still being lured to get into goonism? Because now the youth are awake, and tumezungumza masuala ya kadi, all these other stuff, wamejitokeza kipaumbele, lakini bado baadhi ya hao vijana wako ambao bado wanatumika kisiasa kuingia kuzua rabsha. Je, hii civic education yenyu kama vijana mnaojipatia, kwani hii wengine hawafikii?
Pressure groups.
Na kama inawafikia, mpango ni upi tena bado wanatumika katika masuala ya vurugu na wanasiasa?
Civic education inawafikia because kijana yote yule mwenye atakuwa contacted kwa goon, lazima anajua what I'm going to counter. There's something yenye anaenda kuicounter kuonyesha kwamba haiwezi fanyika. So he knows ya kwamba it's wrong. In his mind anajua it's wrong, lakini unapata they have been lured. Tumezungumzia kuhusu resources. Unapata kwamba zile resources zenye vijana hawana, akipewa kijana kidogo tu unapata ameshinda bezi, ameshinda jaba nini, anataka an easy money. Unapata anaambiwa, "Ah, kujeni twende tupige shughuli fulani." Jamaa anaenda, but pengine hata alikuwa ajui anaenda kufanya nini, but mimi in my own knowledge, I know they always know ya kwamba mimi nimeenda pale kama jamaa kuleta vurugu and everything. So it's not about civic education, it's about how the substance in every youth, kwa sababu kuna kijana mwingine hata umpee milioni ama ngapi, atakwambia, "Mimi I cannot be a goon na siwezi jidhalilisha niende hivyo, what if I die?" Na kuna mwingine hata hujamwambia tu, naambia, "Bana, kuna shughuli, twende." Ah, ye ni bendera, anafuata upepo chap chap.
All right.
Na pia kwa hiyo goonship unapata ile the culture that is being initiated, kuna ile peer pressure. The same way utapata, I can compare it na drug and substance abuse. Unapata wasee tu wamekaa, lakini wewe in your right mind you know this thing is bad, but kuna venye umekuwa influenced, unasema, "Hapana, let me go try, let me do hivi ndo nitakuwa nionekane mimi ndio kusema hapa, mimi ndio kutambulika na nini." Alafu pia viongozi wetu wao ndio wanataka ku encourage the politics of goonship. Yeah, because who sponsors these goons?
All right.
It's not fellow youths, it's the political class.
Okay.
Wakati kuna maandamano na nini, it's the politicians who dish out money. It's the politicians nini, lakini the moment unashikwa, hata the moment most of these goons wanashikwaga, tuliona ni wanasiasa wangapi walienda kwa tour, wengi sana walienda, "Oh, mnashika nini?"
All right.
We saw a battery of lawyers, wanaitwa battery of lawyers, eh? Yeah, wakienda pale kudefend youths wenye walikuwa wameshikwa kwa maandamano, wengine walikuwa goons and everything. Lakini utapata kwamba in other scenarios, when these people have done, labda ameshikwa kwa makosa ambayo yanaweza samehewa,
Naam.
Hatuoni.
hatuwaoni wakijitokeza.
Okay.
We have seen youths in civil spaces, ambao wamekuwa tamed mahali, yani wameshtakiwa, wamefanya nini. We have not seen these lawyers there.
All right.
Wanakuwa chapo, lakini mahali ambapo they have interest, utaona wengi sana. You not even require to call them, they'll come.
0732917917, msikilizaji, line ya simu iko wazi. Pengine una maoni kwa kijana huyu Rogers Ngou ama una swali, tuko wazi. Line ya simu, ningependa kusikia kutoka kwako. Swali lako ni gani? Maoni ni gani? Twende kazi.
Kila mtu anasema kwamba vijana wachukue uongozi, vijana wachukue nafasi, lakini kijana akijaribu kuchukua nafasi katika uongozi, kuna vikwazo vingi sana, vikwazo vya hapa na pale, vikwazo vya hapa na pale, kwamba amewekewa mambo mingi sana.
Rogers, unadhani ni kikwazo gani kikubwa ambacho kiko kwa kijana akitaka kuingia kwa siasa?
Shikilia hapo. Swahilipotfm, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu ni dogo sana ndugu yangu Profesa Naman.
Profesa, karibu.
Wajua nyinyi mwanishangaza, siku gani IEBC walifanya hamasa kuhusu upigaji kura? Ama wametangaza, wanatangaza tu siku ya kupiga kura na siku za mikutano.
All right.
Sijaona civic education ikifanywa kwa mwananchi jinsi ya kupiga kura, ingawa mwananchi akajua faida ya upigaji kura ni ipi, sijaona. Lakini kupiga kura yahimizwa zaidi na si kwa kupiga kura. Lakini hii kura kuelimishwa mtu, hii kura yazalisha nini? Wewe hata nikikuuliza kura ukipiga wapata nini? Wapata nini? Nakuuliza kama mtangazaji. Kwa sababu kura pia wapiga ni haki yako. Sasa IEBC haina kazi kuandaa siku ya misururu ya mikutano na ya kupiga kura. Lakini kumpatia mwananchi chini, faida ya upigaji kura ni hii, ingawa wananchi wakawa wengi kupiga kura, ama ukosefu wa kupiga kura ni huu, hakuna sioni mimi.
Okay.
Lakini hata nyinyi hapa mtangazia IEBC leo ndio kali leo. Ile itaambia siku kupiga kura, wewe wasema mesi kidogo. Yule wakwambia oh, hii sijui sasa hii ndio kazi ya IEBC, hapa kazi ya IEBC civic education, mwananchi ajue kura yake akipiga yazalisha nini. Ndio kazi yake. Lakini hamna kazi.
All right.
Kazi kututangaza siku ya kupiga kura na siku ya watu kupeleka makotini.
Oh. Okay.
Tutapata IEBC sasa wapelekwa. Lakini nyinyi kama watangazaji hamtutangazii kwamba mkaita tu IEBC. Huyu mwananchi faida yake kupiga kura ni nini? Nyinyi pia mwatumaliza.
Okay.
Shukrani.
Asante. Asante sana. Profesa, maoni yake.
Sijakupata Chicha, pengine you can pardon.
Ehe, kila mtu anasema kwamba vijana sahii ndio wakati wao wa kuchukua nafasi, sahii ndio wakati wao wa kuchukua hizi ofisi.
Naam.
Lakini kijana akijaribu kuchukua hizo nafasi, kuna vikwazo vingi sana. Ni kikwazo gani kikubwa ambacho kinamzuia kijana kuweza kuchukua nafasi kama hizi?
Ni kikwazo gani kikubwa ambacho kinamzuia kijana kuweza kuchukua nafasi kama hizi? Shikilia hapo. Ni muhimu sana tuweze kuna kitu ningependa tuangazie vizuri kutokana na maoni yake profesa, tusiache iende hivyo. Wanahabari, watangazaji wanafanya kiungo muhimu sana katika jamii kuhakikisha kuelimisha wananchi kwamba umuhimu wa wao kutoka kujiandikisha na kwenda kupiga kura ili waweze kupata inaitwa maendeleo bora, uongozi bora.
Na pia ni haki yao kikatiba.
Na ni haki yako kikatiba wewe kama mwananchi. Na sisi wenyewe hapa Beyond the Ballot tumekuwa kipaumbele kuzungumzia haya maswala na kutoka kuweza kuchukua kura yako, uweze kujihakikisha umesajiliwa ili uweze kutoka kuweza kupiga kura na kufanya uamuzi ulio bora wakati kura inayokuja.
Kuelimisha.
Unaelewa? Kweli IEBC iko na jukumu ya kuweza kuelimisha pia jamii kupitia masuala ya civic education na kuambia yale ambao wanapaswa kufanya na kuelewa. Pia ni jukumu lao. Kwa hivyo haya yote inafaa ya kuja pamoja tuweze kufanya nini? Kusaidia jamii. Na sisi kama swahilipotfm, kama Beyond the Ballot, tuko hapa kuhakikisha tunakuelimisha matakwa yako kama mwananchi na jukumu lako la kuweza kufanya kwenda kuchukua kura wakati unapofika. Na kumbuka IEBC ishatoa makataa yake na imetangaza rasmi. Kwa hivyo ni muhimu sana, nimeona niweke wazi ndiposa kila mtu aelewe, sije kaenda kivingine. Back to your question.
Asante Tony. Okay. Kwa maoni yangu na yale ambayo yalikuwa submitted na wale vijana in most of the forums, vijana atakulilia kitu ya kwanza, it's resources.
Naam.
You know, resources is a limiting factor. Kenyan politics are extremely expensive. They're extremely expensive. Utapata ya kwamba ukiangalia campaign za Kenya saa hii ikiwa inapigwa, hata bado hatujaingia season ya campaign, wamesema inaanza next year, eh?
Naam.
Next year ndo officially kinapigwa.
Naam.
Lakini ukiangalia even saa hii the affordability of Kenyan campaigns, kijana izitoboa.
All right.
A good example, empowerment programs. Ndio ziko, watatuambia ndio ni pesa yao nini, ndio tuko kwa serikali, lakini ni vijana wangapi ambao wako na uwezo wa kugo and counter.
Naam.
Let's say tuliona katika hizi by elections vijana wengi walipoteza kwa sababu ya wale their opponents walikuwa na pesa, lakini in terms of agenda ilikuwa nayo, na mahali ambapo walikuwa supported vijana kama pale kwa Kasipul, kijana si alishinda because you supported with all the state and party resources. So if the party and the state supports youths fully in terms of resources ama leverage on something, the political parties, I'm very sure will have made steps. A good example is KYMCA, Kenya Young Members of County Assembly.
Naam.
When they give you their history, kina Civilizer hapa ilianzishwa na kina Civilizer, kina Chris Mark, wakikwambia kwamba watakwambia back in 2012 when devolution was starting, we had less than, let's say, 200 MCAs out of 1400 ambao walikuwa elected.
Okay.
Then later on, 2017, the numbers almost doubled. Walipoona it's working, 2022 ma MCAs ukizunguka hapa, hata hapa Mombasa mlikuwa na majority leader mwenye ni kijana.
Naam.
Majority leader mwenye ni kijana.
Naam.
Mombasa, the biggest, the second largest city in Kenya. That means vijana tukiaminiwa tunaweza. Ukiangalia wale some of the vocal MCAs across nation are youthful. Ukiangalia some of the vocal MPs across nation, they are youthful. Ukiangalia wale watu ambao wako na wana drive ma hashtags huku nje, ukisikia Babu na Sababu, sijui Sakaja nini, it's a youth versus a youthful versus a youthful.
Hapo hapo.
Yeah.
Vijana tukiaminiwa tunaweza. Munataka muaminiwe na kina nani vijana?
Good. Na pia kuongezea hapo, umesema support, vijana wakisapotiwa vizuri, tena umegusia serikali ikisupport itakuwa vizuri. Kwani hii makosa hiyo masuala ya politics campaign kuwa expensive ni shida ya mwanasiasa ama ni shida ya mwananchi?
Mwananchi mwenyewe.
Manake hapo pia umetoka kusema kwamba wamama, ukienda kwa wamama wanakusupport vizuri, lakini vijana wanataka hela, it's very expensive going to the youth.
Vizuri.
Sasa hiyo ni shida ya mwanasiasa ama ni shida ya vijana?
Who has made politics
Who has made to be expensive?
Politicians.
How?
How? Because sisi vijana tuko na, tasemaje, ile egocentric mind, eh? Ya kwamba huyu amfanya tournament ya timu 12, namba 1 ampewa ngapi?
Naam.
100,000. Mimi kijana nikifanya ingine lazima ijulikane kwamba tournament imefanyika, nitoe labda 200 ama 300,000.
Naam.
We're trying to compete rather than complementing each other.
Lakini sasa pressure si unaona unajipa mwenyewe.
Umejipa mwenyewe kama kijana.
Pressure unajipa mwenyewe.
Aya, sasa hata kama si kijana amefanya, pengine ni the sitting leaders, eh?
Naam. Naam.
Utapata kwamba wewe umekuja kama kijana, pengine umejikung'uta kung'uta, ukaenda ukaongelesha wazazi kwa shule. No, politics is local. Umeenda pale kwa local primary school, let's say the incumbent MP ni mtu anajiweza, mzee mzee hivi, ako retirement yake, he has that package. Wewe umeenda ukaongelesha wale wazazi ukasema, "Ah, mimi kwa sababu nimekuja shuleni, si watoto wanatumia kalamu na vitabu jamani, acha mimi nitatoa kalamu na kitabu kwa the top performance." Yule MP akija pale, yani atakuzika kufinika kabisa with the resources. And our people are made to believe it's very few people wenye utawapea resources wakwambia hapana, this was electing a leader kwa sababu amefika kikomo. Lakini utafika pale atakuja pengine chakula ya serikali ile ya msaada GOK, anaileta shule pale as personal relief. Pengine utaona ni other things, anakuja kutumia zile miradi ya CDF kama personal projects. Anasema mimi nimewajengea hii na hii, sio umetujengea, it is our taxes that have built that program, that project. Tuliona vijana hapa, good example, kina Morara walianza vizuri nini na nini, they went and registered a political party, but because it was youthful and they thought ya kwamba it will divide the youthful voice, salipigwa stopper. Lakini chama hii ya mabwenyenye, a good example ni Governor Sonko, alifungua chama.
Naam.
Hatujaona imepigwa stopper mahali nini na nini. Watatuambia ORPP ndio watatuambia, oh, huyu amecomply na nini na nini, but in your right mind as a youth, do you think the brains behind the likes of kina Morara watakuwa kweli wameshindwa kucomply?
So, okay, let me ask if the big thing is money, right? And let me focus in the political way, political parties way, because kuingia kujiregister katika chama cha kisiasa ni hela. Unataka kujiregister kuvie through a certain political party, for example governor, utaambiwa maybe 200,000, maybe 300,000, maybe 500.
500.
Unaona, hizo zote ziko katika sheria za chama, wameziweka wazi. Sasa kijana pengine anataka kwenda na chama yoyote ile na hizo hela wameweka.
Hawana. Sasa nyinyi kama vijana mwatakaje hizo chama ziwasaidie vipi kama vijana?
I want to say this, eh? Sio vyama vyote utapata hawaja focus na ile youth. Utapata ukienda hata pale hivi kwa IEBC, to some extent walijaribu ku narrow down, wakatoa zile masheria kwamba lazima sijui mtu akue 21 nini, wakaiweka standard age ni 18 years. Ile cost ya kuvie MCA nini na nini, they lowered it na nini, mambo kama hiyo. Lakini ukienda kwa political parties, kuna political parties nyingi, all the political parties kuna youth league, lakini they're not effective. Utapata it's a few parties, eh? Let's say kama ODM, naonaga vijana wa ODM wanakutana, wanaenda, wanakuwa trained, wanakuwa capacity build time and time. Ukija UDA, tuko na wale youth leadership ambao tunavie bado sahii ndo zile party officials elections zinaenda. But a good example I can give you, I mean UDA, that's my party. But utapata vile vyama vya kisiasa, mimi navie the county secretary general position, county secretary. I'm supposed to pay ile nomination fee ya chama kwa county level, it's 10,000 as a youth. Na yule mzee pia analipa 10,000. But ukienda kwa wakati ule wa kuvie kwa final party, utapata kwamba ile nafasi ya, let's say you are vying MP, you are required to pay 250,000 for you to get that party ticket. Kama kijana utapata 125, utapata unaambiwa ulipe 125,000. Lakini before tuende pale hivi kwa final line, there are a lot of things entails ndio ile kijana akue capacity build, ajue kwamba nikiingia kwa chama I can do A, B, C, D. We can see a good example of how Baba mentored youths, kina Sifuna, kina Babu Owino, wengi sana walikuwa mentored, and you can see the vibrance yenye wako nayo huku nje. If imagine every political party can just mentor 10 youths, 10 youths peke yake, hata si wengi, 10 in one county, tunaamua kwamba that's around 470 youths across the nation in one political party. We have 96 political parties. Those are around 4,600 youths ambao watakuwa mentored. It's an enough force for them to drive change in this Kenya.
Okay. Just before I go to the deputy governor, I think let me get it this clear from you. Umesema rasmi wewe ni mwanachama wa chama tawala
Ndio.
UDA.
UDA.
Yes.
Na umesema kuna nafasi unajaribu kutafuta katika fursa ya kaunti.
Ndio.
Lakini vijana wengi, they are partyless. They're tribeless.
Leaderless.
They're leaderless. That is the slogan wamekuwa wakiimba mpaka leo hii. Sasa wewe kama Rogers, unaamini kwamba party peke yake ndio inaweza kukusimamisha kama kijana? Uamini, hujiamini kama kijana. What you're trying to say is wale vijana ambao wako katika chama hawajiamini mpaka wapate nguvu ya chama.
What I trying to mean ni kwamba nikianza lisema kwamba before a major bill ipitishwe bungeni kuwe an act, normally the party leaders call for a PG, parliamentary group meeting, and they issue a direction of where people ama where the party stands. Then secondly, ukiangalia ukichaguliwa kama independent pale bunge, unajua it's not about before getting in. Real politics is when you get in. Unapata ukifika pale bunge, majority leader alikuwa kijana hapa. Si alifika mahali akatolewa. Speaker pale bungeni anachaguliwa na nani? MCAs. Na MCAs of the ruling party, of the majority side, decide everything in bunge. They can decide wewe unaenda leo ama wewe unabaki. You can see Sakaja. Sakaja, good example. Si alicheza tu na the two leading parties. Impeachment motion ilikuwa signed sijui ngapi ngapi, venye ilipotea mpaka leo hatujajua.
Hatujaona.
So that is the power of a political party.
Then why don't you guys just go independent and forget about political parties?
No, we cannot go independent because wewe ukienda pale hivi itakuwa kama, nitatumia mfano kama mavyambuzi. Huku ndani tunajifanya tumeshikana nini, lakini tukitoka nje kila mtu njia yake. We can never make a meaningful new. Waswahili wenyewe sisi, mababu zetu walituambia umoja ni utengano ni So mbona tutengane?
nguvu, udhaifu.
Why should you go independent? Any person who is independent pale, you cannot even try to lobby for one or two things.
ama ni, lakini ukiwa kwa chama kuna ile nguvu unapata na chama. There are things that you benefit in a political party zenye zitakuona, kweli mimi nimekuwa kwa chama, nimeona joto.
Okay.
We can see the lobbying yenye inatokea kwa political parties. Wewe ukitaka kupitisha mswada, to sponsor a bill in bunge to become an act, it's very expensive if you don't have members.
All right. Okay.
But ukiwa na wale members, utafuata Chicha, umwambie Chicha, uko kwa komiti fulani hii na hii, naomba kwa hiyo komiti yako ukate voted fulani, uongezee hapo hivi, nataka kupitisha mswada fulani, utasaidia vijana ABCD.
Okay.
It can be done.
All right.
Lakini mkiwa independent, wewe jipange na nio yako, jipange na nio yako hivyo. We have to get in political parties.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Rogers, kufuatilizia, maanake nimeweza kukuuliza kwanza, umesema vijana lazima wawezeshwe. Nikakuuliza wawezeshwe na kina nani? Ukaniambia political parties. Aha. But again, political parties have been gatekeepers for young people to access these opportunities. A good example, na wewe mwenyewe umesema that we have political parties that have youth leagues, si ndio?
Ndio.
Ehe. Lakini the same same political party that have youth leagues do not have youth at the decision making table. We don't have young people at the NEC level, the National Executive Committee level in most of the political parties. And if we have, it is just for representation. Hadi kijana tu ako pale amerepresent, hayuko pale for participation. Unajua there is representation and there is participation.
Representation and
Yeah.
You can be represented, but when there is no participation, the representation is just representation. Just like we have members of parliament that goes to the parliament to represent us, but they don't not fully represent us. And we saw in the finance bill, we are only 3 out of 49, only 162 were present to vote. So my question to you, are political parties gatekeepers or enablers for young people to get seats when it comes to elective position?
I will answer by saying this. Huh? Political parties, there are those ambayo iko na gatekeepers wengi. Then kuna wale ambao wameamua ni enablers. I've taken a good example of personal initiatives. Of personal initiatives za kumentor watu. Good example yenye imetoa ni ya Baba Raila venye alimentor the youthful wa ODM ambao tumeona saidi ya driving a different agenda.
But ni kidogo.
Au hiyo kidogo, haba na haba hujaza kibaba.
Until when, Rogers?
Sasa that is just one political party. My political party leader is the president. Eh? Yeye alikuwa mentored as a youth, Youths for KANU, YK92. So the same same YK92, how I wish tulikuwa na Youths for Ruto ile ya 2022 nini ikakuja. How I wish he shouldn't forget the journey that he walked through into leadership so that he also start mentoring many more. But you have seen ameanza ku mentor. In Kenyan history, amepeana the first youngest PS. You know, that is something yenye it has never happened.
Okay.
So to some extent ndio is mentoring, but he needs to do more of that mentoring.
Okay.
Yeye kama party leader, tumekuwa na pia party leader, unapata most of these party leader delegate a lot of their duties to the SGs, secretary generals.
Okay.
SG bana ndo kusema kwa chama. Yeye akienda kibrief party leader anajua huyu jamaa, huyu ndo masikio na mdomo yangu. Sifuna told us who has told you. Baba said who has told you, and no one has questioned him today.
Told you.
That's why they're even fighting for that position ya SG, because it's powerful.
Okay.
Sasa kwa hizi SG za hizi vyama ya ruling party, SG tuko naye hapa Pwani, ndugu yetu alikuwa seneta wa Mombasa, Sarai nini na nini.
Naam.
Mimi nataka kuuliza hapa Mombasa, how many youths? No, it's real example sasa. Let us, unajua ukitaka kupona unafinya jipu penye liko. How many youths has our SG mentored at his personal level? Nikija hapa Chicha niambie Chicha,
You tell us.
You tell us now.
You are from UDA.
Oh, you are from that party, you tell us.
Sasa mimi nimeuliza Mombasa juu nataka kunio kwa sababu pale Taita
Sisi si wanachama wa UDA.
Mimi sio mwanachama wa UDA.
Sisi si wanachama, hatuko ndani ya UDA.
Wewe ndo uko UDA.
Wewe ndo utuambie.
Mimi niko kwa chama cha Swahilipot FM.
Yeah, ndani ya Beyond.
So that is one example yenye nimetoa.
We've not seen the example, so you are to give us the example.
Give us an example of where SG has mentor.
The example yenye nakwambia, Mimi example yenye imetoa ni kwamba where our parties are fair, where our party organs, kwa sababu umeulizia hakuna youth representation, participation kwa NEC level.
I was in one of the I was in one of the forums.
Kwanza iko kweli? Ya UDA iko?
Tulia, bado UDA haija. For UDA, we have never done party.
NEC ya UDA is above for 35.
Yeah, but we have never done, angalia, we have never done elections za party organs.
Kuna youth.
Sahii ndo tumeanza. And I'm very hopeful if we rally more youths wa join pale, by the time tunafika huko juu kwa NEC, National Executive Council, hawa vijana hao unaona kwa UDA sijui nini na nini, anajua kwamba huyu akikaa hapa amekuwa akigatekeep venye watu wamekuwa wakisema. I'm very sure with the minimal resources wenye wako nayo, hao vijana wataangusha hao big wigs because they know sahii vijana ameanza kuchanuka, amejua where money is kwa political parties.
Are you saying that someone is gatekeeping for the young people not to join the political party that you're in?
Me, to some extent, yes.
Who is that?
With that, those who have not mentored other youths.
Like?
Eh? I've given a good example ya our ma SGs wa chama.
So they have not, so SG wa chama yako hajamentor?
To my extent, Pengine amementor hapa Mombasa, but pale Taita, compare pale Taita rightful, mimi sijaona.
Hakuna.
Na kama ako, na kama ako.
Naam.
Haujui.
Kama ako, aje aseme openly ya kwamba mimi nimekuwa UDA, I've been mentored. Ndio I'm in UDA, but we are fighting our way up. No, that is the new.
All right.
We're in the party, we love the party, that's why we are fighting our way up.
Okay.
Lakini sasa our SGs, leo hii nanio, let's say I want to compare UDA and ODM. If Sifuna goes, when Baba alipoenda, we have seen the young blood of ODM wakiwa frustrated.
Okay.
Ndio they are young, but Oburu in his wise wisdom akaambia, "I know those are my children, sijui nini nini, let them stay," in his own wisdom. How many SGs do we have? Si UDA na ODM peke yake. We have 96 parties. Wewe unajua SG wangapi youthful?
Do you think that a generation that organize online, eventually, can they take over the leadership offline? You have seen young people organizing, mobilizing their movements online. There have been keyboard warriors. Can we see this movement on the online translating to leadership in the ground?
To some extent, I disagree kwa sababu hata Waswahili walisema msafiri ni aliye
bandarini.
Bandarini.
So bandarini ya kubadilisha uongozi Kenya ni kwanza ukuwe mpiga kura, pili ujitokeze na ujihusishe na shughuli za vyama vya kisiasa, kwa sababu hapo hivi ndo tumeona ile ballot paper inakujaga na candidate wa, let's say, UDA hapo, ODM hapo, Wiper hapo, Safina hapo, Independent hapo.
Naam. Naam. Independent.
Lakini before afike hapo akuwe nominated na chama, ile process ilianza pale kwa party primaries. Kwa lazima ujihusishe na zile processes za vyama vya kisiasa. Then from there lazima ile sauti yako uchukue, venye nyinyi mnafanya hapa hivi kuelimisha wale vijana wengine, twende pale mashinani tuelimishe wale mama zetu na baba zetu na mababu zetu. Pengine wako na ile siasa ya kitambo, ile ya Moi, ile ya Harambee Nyayo, ya kwamba sisi tunaenda kupigia ule uongozi wenye uko ama ule uongozi ambao umetupia kitu fulani na fulani.
Naam.
Tunafaa tuende tuambie kwamba sahii serikali imebadilika. Kura yako ndio inaweza kuwezesha upate afya bora, upate barabara nzuri, upate elimu ambayo iko sawa kwa wote, ipate mambo kama hayo.
Naam.
Na vile vile ukiwa katika ile vyama vya kisiasa kama kijana, secretary generals wanachaguliwa na wanachama.
Okay.
You don't just go and vote in a secretary general of a political party by virtue of you being politically active without a political party.
Yeah.
You have to belong in a political party.
Party.
Go find a political party yenye ina match ideology zako. Seme tu, "Oh, vyama vinatuangusha manini." So kuna vyama vingi 96, you cannot miss a party ambayo ina form ideology zako hapo ndani. Ziko, lakini people are not ready, they just ni hapo vyama za kisiasa zinakula zile pesa. Lakini wangapi wameingia kwa hivyo vyama, they are ready to pay that price. Go there, because political parties are personal investments, by the way. Kwa sababu tunaonaga by the time chama ishike, inakuwaga mtu amepump nio resources zake hapo, amefanya branding, amezunguka nini na nini and everything. So you have to be there and walk that journey.
Okay.
We have seen people walking that journey and finally Wametoboa. So sisi situende pale kama mageuzi yanakuja kupitia vyama vya kisiasa.
All right.
Sisi vijana situamue tu hii kelele yetu, tupeleke pale ndani ya political parties.
Okay.
Wewe party leader, want ABCD.
All right.
Political parties ndio huwa zina form zile agendas, manifesto.
Okay.
Sahii ya 2022 ya UDA ilikuwa inaitwa the five pillar, ile the plan. It had five pillars: affordable housing, healthcare, education, new SMEs, nini na nini. Hiyo ilikuwa hapo. So they are following that. Nani huwa anatengeneza ile manifesto?
Okay.
It is party members wakati walikuwa wanafanya the county economic forums.
All right.
Yeah. So twende pale, and ile county economic forums, party members were invited.
Okay.
Yeah.
Rogers ame push agenda ya vijana waingie kwenye parties.
Parties.
Mi nataka nikutoe huko. Nataka turudi nyumbani.
Yes.
Taita Taveta.
Taita Taveta County. Vijana wa Taita Taveta wanazungumzia vipi uongozi ulioko pale? Wameridhishwa? Hawajaridhishwa? Na pengine kama bado wanajipanga vipi kwa uongozi huko?
Hapo hapo. Hapo hapo Taita Taveta ndio kaunti ya kwanza imeweza kuwa na magavana watatu.
Each term kila mmoja, each term kila mmoja.
Mimi niliona mlikuwa na DG hapa. Sijui aliambia vipi uongozi wake, kwa sababu yeye wako na ile wao kama sitting government, you assess your own house.
Sisi
Unajua kweli hapa nimepafagia, hapa nimepafagia, pameng'ara, hapajang'ara.
Scorecard.
Kuna yale mambo ambayo tuliahidi watu tutawafanyia, tumefanya ama hatujafanya. But you know, when you go outside home, hata kama panavuja aje, ukiwa kwa ugenini na watu wakuulize nyumbani kuko vipi, you cannot criticize a home that you live in.
Okay.
You cannot burn your own house. So kivyovyote vile hatuwezi seme tu viongozi wa Taita ni wabaya ama nini. Mimi have been mentored by these political leaders.
Okay.
Kwa hivyo Taita kuko sawa.
Mimi ukiniuliza, pengine unajua ile ballot paper iko na 6 leaders that you vote from the president, au wengine wote ni wa county level. It's only the president mwenye si wa county level.
Naam.
But the governor ni county level, senator county level, women rep county level, MP ako pale sub county anaturepresent national, lakini ako pale mtaani.
Level. Count level. County. County.
MCA the same.
County.
Sasa katika hawa viongozi pengine tuanzie ma MCAs. MCAs ndio kulikuwa na vurugu hapa na pale, wakatoa speaker mara nini nini, akarudi.
Tuliona speaker alikuwa alitolewa.
Akarudi. Sasa unajua pale it's a house of politics, eh? Those members are elected and their politicians, others are nominated. They have their own interest. So vita vyao vile havifai kuathiri yule mwananchi wa kawaida, because it's none of the business.
Naam.
Mwananchi wa kawaida mwenye analipa tax, it's none of my business whether you fight in bunge or not, but I should be able to be represented. Mfanye oversight na legislation.
Okay.
Tukienda pale kwa ubunge, je, wananchi wa Taita Taveta pengine wao ndo watuambie pale kwa ground, kwa sababu mimi maoni yangu yanaweza sikika kama ya Ngo, na niambia, Ngo alisema hivi, pengine ametudanganya hivi na hivi. But in their own scorecard there's a lot that they promised, eh? Pengine mimi candidate wangu yule wa ubunge hakuingia, lakini I know pengine angeingia, I will have pushed for him or her to deliver that agenda. Na kwa useneta the same, there's a lot of issues that happening in Taita and Coast region.
What?
Nasikia mara Mzima haiko Coast, iko Makueni. Mzima nyinyi pia watu wa Mombasa mnakunywa haya maji ya Mzima Spring. Nasikia mambo fulani pengine mipaka imesongezwa mara, yani such things, eh?
Sasa wacha tu nikuulize straightforward. Vijana wa Taita Taveta wanataka nini?
Vijana wa Taita Taveta wanataka mabadiliko, na ukiangalia vizuri kwa yale mabadiliko, most of their voices have been silenced, eh? The Taita Taveta of the youth of Taita Taveta before 2022, they were very aggressive in matters leadership.
Okay.
Then part of them wakaenda kwa assembly. We have seen kina Mheshimiwa Patricia Mwashigadi walikuwa pale vocal front runners, say they are nominated. We have seen other elected MCAs ambao waliingia pale kama youthful, kina Isaac Matolo waliingia kama vijana, lakini kuna wale pia wenye hawakuingia but they were very vocal. Lakini ukifika pale, majority of them you will see them wamekuwa silent because of ile intimidation through kesi za kotini. Unapata kijana pengine amefichua Na zile it's a documents that audit query imetokea kwa report ya Auditor General nini na nini, but sahii kuna ule mtindo, kitu kidogo name fabrication, unatandikwa, unadungwa kotini, court summon, name fabrication, mara unaambiwa character assassination, vitu kama hiyo. So majority of them seen ya kwamba, hey, if so and so can be fined this amount, then I rather stay silent. Yeah, acha ni hayo nijipiganie nikiingia pale ndani kweli nipigane nikiwa ndani, lakini nikiwa nje kumbe ni kubaya hivi.
Tunamalizia manake muda pia unasonga. Umesema vijana wa Taita Taveta wanataka mabadiliko,
Kumaanisha bado mambo hayako sawa.
Mambo hayako sawa. Sasa swali ambalo linakuja ni hao vijana wenyewe wako tayari kuchukua hizo nyadhifa? Manake one, tuseme ukweli, kutoka, which means maoni yako ni kutokana from the governor kushuka chini. Na ukiangalia wengi hao viongozi from the governor, none of them is kijana. None of them is kijana, truth be told.
No, MCAs we have a lot of, we have youths and
Wacha tutoke kwa MCAs tukuje kwa governor, senator na wabunge.
MPs.
Nanielewa? None of them is kijana. So are the youth ready to own up and take those seats? Wachana MCA.
Yes. Yes, they are, kwa sababu hawa vijana wanakuaga kwa ballot, lakini sahii I've seen they're coming with a different strategy whereby it's now their time to front. It's their time that they're fronting candidates. Wanasema sisi huyu ni kijana, we are going to support him or her because of the agenda. Sisi kufika pale utapata ile sauti nyingi ambayo inapiga kwa mtandao kwamba huyu ametosha kwa MCA, huyu ametosha kwa mbunge ama nini. Their fellow youths who are championing it online. Majority of them are youths. Sasa ni wale waingie ongeleshe mababa zao na mama zao, waambie, bwana, sahii sisi tumeamua hii ni kazi kama wengine venye wanatafuta kazi, na huyu still has a future and they can protect this future. But if give someone who doesn't have a future that mantle, they can destroy it. We have seen them destroyed. Si wamekosa kwenda kwa finance bill juzi, umesema hapo 168 ama 69.
162 were present.
They were present. Finance bill.
187 were absent.
A document that it's essential. Kitu kama hiyo wanakosa, na wengi ni wabunge wetu hapo hivi, out of 347, almost half of them.
All right.
Yeah. Will the name Rogers Ngoo be on the ballot?
Majaliwa Mwenyezi Mungu, I'll be on the ballot. Pengine wengi wanauliza ya kwamba utakuwa unasimama kiti gani, nini na nini, uko na uwezo wa kwenda kiti ya useneta, kiti ya ugavana ama nini, but nataka nichukulie hivi. Katika mimi ni Mkristo, katika yale maandiko matakatifu kuna mtu alipewa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Yule wa moja akaenda akaizika, na tajiri aliporudi akampokonya, akapewa yule wa mbili na tano mwenye alidouble. Sasa hii kiti yenye naenda kuvie, however little they might seem it is, let it be like inaitwaje hii litmus paper. If I deliver on this seat, let me be an ambassador of hope to the youths of not only Taita Taveta but to the youths of Kenya, ya kwamba kama Ngoo alideliver katika kiti ya MCA Bura Ward na akafanya maendeleo, aka oversight nini, akaleta, aka bring back that dignity, then any youth across Kenya can deliver.
All right.
So Rogers Ngoo will be on the ballot come 2027, inshallah Mwenyezi Mungu. But before tufike 2027, tunaanzia kwa vyama vya kisiasa. I'll be on the ballot paper ile ya UDA. Tayari tumeshafanya ile grassroots. I went unopposed kwa polling stations.
Beautiful.
I'll go to the ward level.
Good.
Then from there I'll go to the sub county and later on to the county level.
Congratulations.
Whoever will come to contest against Roger Ngoo anakaribishwa, but sisi tapiga agenda safi na tuambie watu ambapo tunataka kuwapeleka. Tumesikia wengine wanasema tunaenda Singapore, but sisi tunataka kuwapeleka mahali ambapo wanafaa kuenda.
Amazing.
Yeah.
Amazing. Thank you so much, Bwana Rogers. Kwa dakika moja moja tu. Actually less than a minute. Ongea na kijana anayekusikiza.
To my fellow youth out there, we are the voice of reason. Sisi ndo sauti ambayo inaweza badilisha Kenya, tuipeleke mahali ambapo tunataka Kenya iwe. Tusingojee mama zetu, baba zetu ama mababu zetu wakuje kutubadilishia Kenya, yet future ya Kenya, kesho ya Kenya, sisi ndo tutaishi pale. So for that change that we want to happen in Kenya, let it begin with us as the youths.
Amazing. That was wonderful. That was amazing. Ladies and gentlemen, This is where we wrap it up as we usher in the night shift. We say asante sana for joining us tonight.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
hakikosi kuwa na mwisho. Asante.
Nami naibu gavana nakwambia usiku
Mwanana. All right.
uko na
A big out, ama shout out, eh? Kwa the youth bunges na wale ambao wako kwa the youth space, Mombasa Youth Council, Taita Taveta Youth Bunge, Lamu, Tana River, Kilifi, au wote, shout out from your speaker, nawapenda, na vile vile msisahau kuwa kwa ballot come 2027.
Thank you.
Haya, spika amewambia msikose kuwa kwenye ballot 2027.